Na baada ya kusikia hayo yanayoendelea huko Niger, muda mfupi uliopita nilizungumza na mchambuzi anayefuatilia masuala ya siasa Ali Mali anaishi kisiwani Mayotte ili kuangazia kwa kina hali hii inaashiria nini kuelekea mustakabali wa taifa hilo, lakini pia eneo zima la Afrika Magharibi. Mali alianza kwa kuzungumzia hali jumla nchini humo.
Kwa ujumla mambo yanatatanisha, lakini tayari wa Niger wameshachukua hatima ya nchi yao mikononi. Niger ni nchi huru na wale wamechukua uongozi ni wanajeshi, na wao ndio wako uwanja wa mapambano na kukabiliana na vurugu hizo za vikundi vya ugaidi. Kwa hiyo mi nadhani ni jambo ambalo linahitaji tuwape muda tuone nini watafanya na nchi yao watielekeza wapi, kulikoni kusikia na kuona tayari msimamo tofauti na ambayo haijaeleweka kwa sasa malengo yake nini.
Jumuiya ya Maendeleo kwa Afrika Magharibi tayari tumesikia pengine inaweza ikapeleka majeshi Niger ili kurejesha utawala wa kidemokrasia. Kwa mtizamo wako, unadhani wanaweza wakapeleka jeshi kweli? Kwa sababu inasemekana tayari kuna kikosi kimekwisha andaliwa.
Kwa kweli utakuwa ni uamuzi wa kushangaza kwa sababu ndani ya nchi zile za ECOWAS kuna nchi wanachama na mapinduzi kama hayo yalifanyika na ECOWAS haikuweza kuchukua uamuzi kama huu. Lakini ukitizama msimamo wa haraka haraka wa ECOWAS na hata wa Umoja wa Afrika, ni wazi kwamba ni misimamo ambayo inasukumwa na nchi ambazo zimeathirika na maamuzi haya ya mapinduzi na ambazo ni nchi kama Ufaransa au Marekani. Kwa hiyo nadhani hili tatizo la Waafrika kuwa madalali katika siasa bado litatuathiri sana nchi za Afrika na Waafrika wenyewe.
Na tayari Burkina Faso, Mali na sasa Guinea wamesema kwamba wao watasimama upande wa Niger ikiwa ECOWAS itachukua hatua kama hiyo. Hili je, linaibua kitisho gani zaidi?
Tangazo kama hilo ni wazi kwamba linaleta vita na eneo zima lile la ECOWAS litaingia kwenye usalama mdogo na utakuwa ni ujinga, kwa sababu sioni faida gani unaweza kuingilia kati mambo ya nchi nyingine huru ambayo sio wageni wamechukua utawala, ni wananchi. Nadhani mapinduzi yamechochewa sana na hali ya usalama kudumu muda mrefu, licha kuwa wanapata misaada kutoka nchi za kimagharibi, lakini wanaona kama sio misaada ambayo inawapa nguvu na uwezo wa kuweza kukabiliana na vikundi vile vya kigaidi. Ni ubora zaidi wao wenyewe wachukue hatamu ya nchi yao mikononi.
Uwezo, mamlaka, nguvu ya ECOWAS katika kuyadhibiti na kuwadhibiti watawala kwenye mataifa wanachama iko wapi?
Uwezo hamna, uwezo wa kuingilia kati hasa katika kubadilisha uongozi, nadhani ECOWAS hamna. Hilo ni jambo ambalo ECOWAS wao wanataka kuweka mbali kutetea demokrasia, na demokrasia ya Afrika bado ni somo ambalo hatujalelewa vizuri. Leo inakuwa demokrasia yetu ni uchaguzi, na tunaelewa wazi kama kila uchaguzi nchi hizo bepari zinakuwa zinaingiza mbinu na nini ili kuweza kupandikiza sasa marais ambao wanakuja kuwa ni marais madalali wa kisiasa ambao hatuoni maendeleo Afrika. Kwa hiyo mi nadhani ni muda ambao ECOWAS inatakiwa pia ibadilike. Viongozi wengi wako madarakani wanafanya mapinduzi ya kikatiba na mashirika kama hayo ECOWAS na mengine hayasemi kitu. Leo generation zinakuja leo haziwezi kukubali hali hiyo ya udalali.
Na hizi tawala za kijeshi zina nafasi gani katika kuleta mabadiliko kwenye mataifa haya kwa kuangazia pia ushawishi kutoka mataifa ya kigeni?
Mimi nadhani hili liliko katika upepo ambao unavuma hivi sasa. Nadhani na ulimwengu utabadilika, sio Afrika tu, ni Afrika ijitambue iko sehemu gani na ina nafasi gani duniani ili iweze kuchukua nafasi yake. Na viongozi wa kijeshi sio kuchukua madaraka ili watawale kijeshi, lakini pia wafuate sheria na nchi zibadilike, shida ziishe. Afrika lazima ifanye revolution ambayo haijatapelekea mapinduzi ya kisiasa ili Waafrika wajitambue. Vinginevyo tukibaki na hawa viongozi tunaopandikiziwa, wanaandaliwa Ulaya, hawa wanakuwa ni wadalali. Vizazi vinavyokuja haviwezi kukubali.
Ni Ali Mali, mchambuzi wa masuala ya siasa, alipozungumza nami muda mfupi uliopita.